للرحمن أمري وعلى خطى طه مشيت، يا نفحة القرآن فوحي، عطرا على قلبي وروحي، يا بلسما يطوي جروحي، لولا الهداية ما ارتويت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kukutana leo katika mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, na kama namna tulivyokuwa tumeahidi jana, leo insha Allah tutaanza masala yanayofungamana na mambo ya jeneza, mambo anayofanyiwa mtu baada ya kufa, kuanzia mwanadamu yuwakata roho na mpaka yuenda kuzikwa na baada ya kuzikwa. Yote haya tutayaeleza biidhnihi taala. Hatutoyazungumza kwa siku moja, kwa sababu jana nilisema ni masala marefu, lakini Mwenyezi Mungu akituafikia tutakwenda na kitu kimoja baada ya kingine mpaka tufike pale Mola atakapotuwezesha jalla jalaluhu. Lakini ndugu zangu, kabla hatujazungumza chochote, kama ada, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wagonjwa wape afya, waliotangulia mbele za haki Mwenyezi Mungu awarehemu, wenye madeni Mwenyezi Mungu awalipie madeni yao, tulioko hai Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, kwa sababu haya tunayoyazungumza leo kila mmoja katika sisi yatamfikia, kama si leo ni kesho, kama si kesho ni kesho kutwa, hata tukaishi miaka mingapi, lakini huu mlango tunaoanza kuuzungumza leo, kila mmoja katika sisi ni safari iko njiani, wakati wote itampata. Na ndugu zangu, kwa leo insha Allahu tutazungumza mambo anayofaa kufanyiwa mwanadamu akiwa mgonjwa, haswa akionekana yukaribia kufa, kama tulivyozungumza jana kwamba mtu wakati akikaribia kufa kuna alama fulani, kukionekana kwamba huyu yuelekea kufa, ni alama gani ambazo mtu mambo gani ambayo mtu hufanyiwa. Katika lugha ya Kiarabu kuna hili jeneza ambayo Kiarabu yaitwa janazatun na wengine waiita jinazatun. Ima useme janazatun au useme jinazatun. Baadhi ya wanazuoni wasema janazatun na jinazatun ni kitu kimoja katika lugha ya Kiarabu, ni tofauti tu kwamba kule umetia fataha, huku umetia kasiri. Kuna waliotofautisha, kuna waliosema Ile jeneza ile tusi, Kiswahili tuita tusi, ile tusi ikiwa ndani ina maiti wamesema itaitwa jinazatun. Ikiwa ile tusi haina maiti ndio huitwa janazatun. Wengine wakasema kinyume chake, wakasema ile tusi ikiwa ndani kuna maiti huitwa janazatun, ikiwa ndani hakuna maiti huitwa jinazatun. Kinyume nyume. Neno janazatun au jinazatun katika lugha ya Kiarabu limetoka katika neno janaza yajnizu. Janaza yajnizu bimaana satara, mtu ukimsitiri na ule aliyoko pale ndani huwa tumemstiri, huwa tumefinika finika manguo haonekani, ndio imeitwa janazatun au jinazatun, lakini asili yake ni katika janaza yajnizu. Huu ni upande wa ile tusi. Mauti nini? Tunaposema mtu amekufa nini? Mauti ni mufarakatu ruhi aljasada, ni roho kuepukana na kiwiliwili. Huu ndio tutasema mtu amekufa au tutasema fulani amepatwa na mauti. Katika lugha ya Kiarabu utasema mata al-insanu yamutu au mata al-insanu yamatu, zote ni lugha hutumika. Yule aliyekufa Kiarabu huitwa maitun, au ukitaka utamuita mayitun. Imma maitun ile yote itia sakna, au utamuita mayitun ile yeye utaitia shadda. Ikiwa waliokufa ni wengi utasema qaumun mauta, au utasema qaumun amwatun, au utasema qaumun mayituna. Zote hizi ni jamii. Qaumun mauta ni jamu taksiri, qaumun amwatun ni jamu taksiri, qaumun mayituna ni aljamu salim, na zote hutumika. Waliokufa wengi waweza ukawaita mayituna, na waliokufa wengi waweza ukawaita maituna kwa kuitia sakna ile ye bila ya kuitia shadda. Kilma cha maitun au mayitun chalingana, mwanamume ni mayitun au ni maitun, na mwanamke ni mayitun au ni maitun. Na ndio ukisoma kwenye Qur'ani, mwanamke au dhamiri ya kike katika neno mait wakati mwingine hutiwa te marbuta, wakati mwingine haitiwi te marbuta. Kwa mfano Mwenyezi Mungu asema liyuhyiya bihi baldatan maita. Baldatan ni muannath, maitan ni mudhakkar, lakini ni kwa sababu kilma cha mait chatumika kwa mudhakkar na muannath. Ukisoma katika suratu Yasin, Mwenyezi Mungu asema wa ayatul lahumul ardhul maitatu. Al-ardhu ni muannathun majazi, na almaitatu imetumika vile vile kwa njia ya taanithi. Ukitaka kusema katika lugha ya Kiarabu Mwenyezi Mungu amemfisha fulani, waweza ukasema amatahu Allahu, na pia waweza ukasema mawatahu Allahu. Haya ndugu zangu niliyotangulia nayo, nimezungumza zile njia za lugha ya Kiarabu katika kilma cha janaza na jinaza, na katika kilma cha maiti au mait, na kueleza ni nini maana ya mtu kufa. Mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kwamba kila mmoja katika sisi ni sunna mara kwa mara awe akikumbuka kuwa kuna siku atakufa. Ni katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad, kwa hadithi iliyopokewa na Abdullah ibn Mas'ud kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja aliwaambia masahaba, istahyu minallahi haqqal hayai, muoneni haya Mwenyezi Mungu haki ya kumuonea haya. Masahaba wakamwambia Mtume, inna nastahyi ya nabii Allah, sisi tuona haya, sisi tuona haya. Wazungumzia haya gani? Walhamdulillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam, masahaba walivyoelewa wao kuona haya Ni ile mtu kuona aibu kwa lugha ya Kiswahili, ndivyo walivyoelewa. Na ndio akamwambia Mtume, ikiwa haya ni kuona aibu, sisi tunayo haya hiyo ya kuona aibu. Mtume akawaambia, laisa kadhalika, haya si hiyo haya ninayopendelea mimi. Mtume akawaambia, walakin man istahya min Allahi haqqa alhayai, mwenye kumuonea haya Mwenyezi Mungu, haki ya kumuonea haya, falyahfadhi ra'sa wama waa, ni akihifadhi hichi kichwa na vilivyohifadhiwa na kichwa. Manake ayahifadhi masikio yake yasisikie haramu, macho yake yasione haramu, mdomo wake usizungumze maneno ya makosa. Waliyahfadhi albatna wama hawa, alihifadhi tumbo na kilichohifadhiwa na tumbo. Tumbo ni ahifadhi hili tumbo lisiingie haramu, na kilichohifadhiwa na tumbo ni aihifadhi tupu yake isiingie mahali pa haramu. Kisha Mtume akawaambia masahaba, miongoni mwa kuona haya, waliyadhkuri lmauta walbila, mtu akumbuke kwamba kuna siku atakufa na baada ya kufa akizikwa ataoza. Ni katika kumwonea haya Mwenyezi Mungu. Waman arada al-akhirata taraka zinata dunya, anayetaka akhera aache pambo la dunia. Kisha Mtume akasema, waman faala dhalika faqad istahya min Allahi haqqa alhayai, atakayeyafanya haya, atakayehifadhi kichwa na vilivyomo ndani ya kichwa, akalihifadhi tumbo na vilivyoshikamana na tumbo, akakumbuka mauti na kwamba ataoza, Mtume asema huyo ashamuonea haya Mwenyezi Mungu, haki ya kumuonea haya. Kwa hadithi hii ya Abdullah ibn Mas'ud, mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad ni kila mmoja wetu akae akikumbuka, niishi nitakavyoishi, kuna siku nitaondoka duniani, kuna siku nitaitwa maiti, kuna siku nitaitwa marehemu, kuna siku jina langu litabadilika. Watu hawatosema Muhammad yuko wapi, watu watasema maiti imewekwa wapi, marehemu anlazwa wapi. Iko siku hiyo itafika, jina litapotea, litakuja jina jingine. Katika mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya mtu kukumbuka kwamba kuna siku atakufa, ni mwongozo wa Mtume mtu ajiandalie kufa. Kila mmoja katika sisi, mwongozo wa Mtume ni kwamba lazima ajiandalie kufa. Kujiandalia kufa ni nini? Ni kununua sanda. Umenunua sanda yako, umeiweka, umechimba kaburi lako kabisa. La, ukifa utazikwa. Katika sunna za maisha yetu, ukifa hata kama hakuna sanda na hata kama hakuna pesa, wako watu watajitolea, wenye kukuchimbia kaburi watapatikana, wenye kukuchimbia sanda, wenye kukununulia sanda watapatikana, wenye kuishona watapatikana, wenye kukuosha watapatikana. Ni ada katika maisha yetu. Lakini kujiandalia kufa, wanazuoni wasema ni bilkhuruji min almadhalimi, ni ujitoe katika dhulma. Kujiandalia kufa ni sehemu, ni mara mbili. Jitoe katika dhulma kati yako wewe na mwenzako. Ikiwa mimi najua nimekudhulumu, nijitoe katika dhulma, nikuregeshee kile ambacho nimekudhulumu. Kama sikukuregeshea, nikuombe radhi. Kisha kuna kati yangu mimi na Mola wangu, kati yangu mimi na Mola wangu ni kutubia yale maasia ambayo kwamba nimeyafanya na nielekee katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo tunayoita kujitoa, ndiyo tunayoita kujiandalia na mauti. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja yuwatembea, akapita maziarani, akaona watu wachimba kaburi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akakumbuka yale mambo ambayo mwanadamu atayapitia. Mtume akaanza kutokwa na machozi mpaka machozi yake yakawa yaingia kwenye nguo. Kisha Mtume Muhammad akasema, ikhwani limithli hadha fa'iddu, enyi ndugu zangu, kila mmoja ajiandalie na siku hii ya leo, kila mmoja ajiandalie na mambo haya, kwamba kuna siku utaondoka katika hii hewa ambayo waivuta, utakwenda kutiwa mahali peke yako, ni ubao na mchanga, hakuna mto, isipokuwa ni jiwe. Hakuna chochote ambacho kwamba kitakupumbaza mahali kama pale. Huu ndugu zangu ni katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu akikupa maradhi ni uwe na subra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikuonda na maradhi, mwongozo wa Mtume ni uwe na subra, kwa sababu kadri unavyosubiri ndivyo Mwenyezi Mungu anavyokuongezea daraja. Amekuja mwanamke kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu mwanamke ana maradhi ya kifafa. Akamwambia Mtume, ya Rasulullah, inni usra'u, mimi hushikwa na kifafa. Na fitu wajua maradhi ya kifafa. Fad'u Allah an yakshifa li, niombe Mungu aniondolee, au an yashfiani, aniondolee kifafa changu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia huyu mwanamke, in shi'ti da'autu Allah fashafaki, ukitaka nitainua mikono nimuombe Mwenyezi Mungu akuondolee kifafa chako. Wa in shi'ti fasbiri wala hisaba alaiki, na ukitaka fanya subra katika hichi kifafa, siku ya kiyama utaingia peponi bila ya hisabu yoyote. Huyu mwanamke akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, bal asbiru, ikiwa mimi kusubiri kwangu na maradhi nilionayo itakuwa ni sababu ya kuingia peponi bila ya hisabu, basi niko tayari kusubiri ya Rasulullah. Tatizo ni moja, kifafa kikinipata nguo hunipanda, watu wakaona sehemu zangu za siri. Muombe Mwenyezi Mungu kifafa kisiondoke, lakini kikinijia nguo zisinipande. Mtume akainua mikono akamwombea Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akajalia huyo mwanamke kifafa kikimjia, mara nyingi huwa yuko katika sijda. Kwa hiyo pale pale aliposujudu kifafa humjia pale pale mpaka kikimuondokea, akaenda akatawadhi akaswali tena, lakini nguo hazikumfunguka tena mpaka akaondoka duniani. Kwa hivyo muongozo wa Bwana Mtume, ndugu zangu, ikiwa Mwenyezi Mungu amekupa maradhi sampuli yoyote, fanya subra katika maradhi yale ambayo Mwenyezi Mungu amekupa. Lakini tukisema fanya subra haimaanishi ya kuwa usijitibu. Mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad ni kuwa mtu akiwa mgonjwa ni ajitibu kadri anavyoweza, na ndiyo hadithi ya Bwana Mtume Muhammad aliposema, inna Allaha ta'ala anzala ad-daa wad-dawaa wa ja'ala lakum dawaan likulli da'in fatadawu ya ibadallah wala tadawu bilharam. Mtume asema Mwenyezi Mungu ameteremsha magonjwa na kila ugonjwa Mwenyezi Mungu ameteremshia dawa yake. Fatadawu ibadallah, fanyeni dawa enyi waja wa Mwenyezi Mungu, wala tadawu bilharam, lakini dawa zenu msifanye dawa za haram. Kwa hivyo kila ugonjwa una dawa. Binadamu tuijue dawa tusijue. Ikiwa leo yasemekana HIV haina dawa, si kweli kwamba Mwenyezi Mungu hajateremsha dawa HIV. Ni ilmu ya mwanadamu ndio haijafikia upeo wa kuijua dawa ya HIV. Lakini Mwenyezi Mungu, Mtume asema Mwenyezi Mungu haleti ugonjwa ardhini ila ugonjwa ule atauletea dawa yake. Kwa hivyo katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad, ndugu zangu, kwanza ni kufanya subra ukipata maradhi, lakini vile vile katika mwongozo wa Mtume Muhammad ni ujitibu wakati ukiwa mgonjwa, jitibu kadri unavyoweza. Na katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni makosa mtu kuugua akafikia mahali akawa yutamani kufa, ni makosa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la yatamannayanna ahadukumul mauta lidhurrin nazala bihi, mmoja wenu asitamani kufa kwa sababu tu kuna matatizo ambayo kwamba yamemshukia. Mtu asitamani kufa, yawe makubwa atakavyokuwa, usitamani kufa. Ugonjwa ukusumbua utakavyokusumbua, panda maspitali yote, nenda nje, rudi, hujapoa, wasikie kudhalilika, lakini usitamani kufa. Lakini ndugu zangu, binadamu ni sisi. Hakika hufika mahali mtu akaugua akachoka. Hakika maana yake ukijiangalia wewe mwenyewe umechoka na yale maradhi, Ukiangalia wale wanaokushughulikia watoto wako mathalan, wamechoka, wamekutibu, wamekwenda mbio, kama ni pesa wametumia mpaka imefika mahali sasa watoto waingia kwenye madeni, wamefika mahali sasa wauza vitu kwa sababu yako wewe. Ikifika mahali hapa, hakika ya mwanadamu wakati mwingine hutamani afadhali niondoke niwape nafasi hawa wengine. Basi Mtume Muhammad yasema ikifikia hapo, fa in kana la budda mutamanniyan, ikiwa hakuna budi mtu ni atamani kufa, falyaqul, mtu aseme hivi, Allahumma ahyini ma damat alhayatu khairan li wa tawaffani idha kanat alwafatu khairan li. Mtu aseme hivi, asema ya Rabbi, ikiwa kuishi mimi ni bora, basi nijalie niishi, lakini ikiwa kuondoka hapa duniani ni bora, basi ya Rabbi nijalie niondoke hapa duniani. Lakini mtu asitamani tu kufa kwa sababu labda amekosa kazi, amesoma na madigrii, ametafuta kazi amekosa. Au mtu asitamani kufa kwa sababu ankimbiwa na mwanamke, wala mtu asitamani kufa kwa sababu labda maisha magumu. La, la, tamani kufa, lakini kutamani kwenyewe sema haya maneno, ya Rabbi, ikiwa kuishi kwangu ni bora nijalie niishi, ikiwa kuondoka duniani ni bora, ya Rabbi niondoe duniani ili walioko nao waweze kuangalia shughuli nyingine. Katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni vizuri ndugu zangu mtu kuwa na dhanna mzuri na Mwenyezi Mungu wakati akiwa mgonjwa, kuwa na dhanna mzuri. Katika tasawufi au katika vitabu wana vitu viwili, kuna kumtarajia Mwenyezi Mungu na kuna kumuogopa Mwenyezi Mungu, alkhawfu waraja. Kipindi mwanadamu ni mzima kama kipindi hichi, alhamdulillah, twapumua vizuri, twatembea wenyewe, tunakuja misikitini, tumeketi twazungumza. Katika kipindi hichi wanazuoni wa tasawufi wasema ni uzuri mtu aweke khaufi mbele, muogope Mwenyezi Mungu kipindi hichi, ogopa maasia, ogopa madhambi. Lakini mwanadamu akiugua, akifika mahali akiona ya kuwa ni kama ambapo pumzi zangu si za kuishi tena, ni uzuri kipindi kile mtu aweke matarajio mbele, manake awe na dhana mzuri na Mwenyezi Mungu. Sina amali nyingi, lakini ilikuwa sikosi swala ya alfajiri kwa jamaa, pengine Mwenyezi Mungu atanirehemu kwa sababu ile swala ya alfajiri, ndio arrajau hiyo. Sina amali nzuri, lakini nilikuwa nikiwasaidia wazazi wangu, nimewasaidia, nimewafanya wema mpaka nimewazika, pengine Mwenyezi Mungu atanihurumia kwa ule wema niliowafanyia wazazi wangu, atanipa mwisho mwema. Nilikuwa sina, lakini nilikuwa nikimuona maskini yuaomba, hata kama ni shilingi 10 nilikuwa nikimpa. Yani kumbuka yale mazuri yako, umtarajie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale mazuri. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikwenda kwa kijana ambaye alikuwa ni mgonjwa katika maswahaba, akamuona yule kijana yuko katika hali za mwisho. Mtume akamuuliza yule kijana, wasikiaje? Wafikiria nini? Yule kijana akamwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, mimi hapa nilipo natarajia rehema ya Mwenyezi Mungu, sina chengine. Mtume alayhi salatu wassalam akasema, mtu akifika daraja hii iwakaribia kufa, akimtarajia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu humtia peponi. Allahumma ja'alna min ahli aljanna. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billahi ta'ala, asife mmoja wenu ila na yeye ameweka dhana nzuri kwa Mwenyezi Mungu. Usife ila hali ya kuwa dhana yako kwa Mola Jalla Jalaluhu ni mzuri. Hivi ndugu zangu, ndivyo namna walivyotuambia wanazuoni kulingamana na muongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na ndiyo maana ndugu zangu, na hayo yatakuja mbele katika mazungumzo yetu. Ndiyo maana ukenda kwa mgonjwa, ukimuona yule mgonjwa yuko katika pumzi za mwisho, tutakuja kueleza mbele na mengineo ambayo mtu hufanyiwa.
Katika mambo ambayo ni uzuri, mpe matarajio, mpe dhana mzuri. Mwambie mtu mathalan kipindi kile, usifanye wasiwasi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Ghafurur Rahim. Usifanye wasiwasi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe hata kama umefanya madhambi, kuna watu wamefanya madhambi makubwa zaidi, na Mwenyezi Mungu waliporudi kwake, Mwenyezi Mungu amepokea. Mkumbushe yale mambo mazuri mazuri, mwambie mashallah, wewe ulikuwa si mtu mbaya, tulikuwa hatukukosi msikitini. Na Mtume Muhammad yasema ukimwona mtu amezoea kwenda msikitini ni mtu ambaye kwamba ana imani. Mkumbushe yale mambo ambayo kwamba yatampa matarajio ukienda ukimwona mtu katika hali ya sakratul maut. Na ndiyo Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu alipodungwa kisu. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab ni katika watu waliotamani kufa, lakini alitamani kwa sababu alipokwenda kuhiji hija yake ya mwisho, Sayyiduna Umar baada ya kumalizika hija alilala akaangalia mbinguni, kisha akasema ya Rabbi. Sayyiduna Umar ametawala miaka 11 na akasema ya Rabbi, alhamdulillah, umri wangu umekwenda, nimetawali vya kutosha, nimehakikisha kwamba uadilifu uko. Ikiwa ya Rabbi kuna fitna yaja mbele, ikiwa kuna fitna yaja, basi niondoshe kabla hiyo fitna haijanifikia. Sayyidina Umar aliporudi Madina, alfajiri yuko msikitini waswalisha watu alfajiri, akaja akadungwa kisu. Kadungwa kisu kikamwingia vizuri takriban mara tatu. Watu wakambeba wakampeleka, yule aliyemdunga kisu akashikwa, na alidunga watu wengine. Maana yake baada ya kumdunga Sayyidina Umar ili atoke, ilibidi kila aliyeko mbele yake amdunge kisu mpaka yule mtu wa mwisho kabla hajamdunga yule bwana akamuona, akatoa kile kishali chake akamtatia nacho, akamfunga yule bwana, ikawa hawezi kufurukuta, na ndio akashikwa. Lakini Sayyidina Umar ameanguka. Sayyidina Abdurrahman ibn Auf akaingia akamaliza kuswalisha. Sayyidina Umar alipofika nyumbani, swali la kwanza aliuliza nani alidunga kisu? Akaambiwa aliyekudunga kisu ni Abu Lu'lu'a Fairuz al-Majusi. Akaletewa maziwa, akanwa yale maziwa. Alipokunywa maziwa yakatoka, manake tumbo zimpasuka, yakawa yatoka kwa nje kupitia kwa tumbo. Watu wote wakajua huyu yuenda. Daktari alipokuja akamwangalia, akamwambia Sayyidina Umar, auswi, kama kuna jambo atakakuhusia usia kabisa. Sasa angalia alichokifanya Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas ukisoma katika hadithi, alikwenda akaketi na Sayyidina Umar kabla ya kufa Sayyidina Umar, akawa yuwamkumbusha mambo mazuri ambayo Sayyidina Umar yafanya. Alikuwa akimwambia usifanye wasiwasi, wewe uliishi na Mtume, wewe ulikuwa ni rafiki na Mtume, wewe ulikuwa ni kadhaa, wewe ulikuwa kiongozi mwadilifu, ulikuwa ukisaidia wajane, ukisaidia mayatima. Yani yuwamsaidia Sayyidina Umar kuzidi kumpa matarajio. Na hawa ni masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakiyafanya haya ndiyo mwongozo ambao Bwana Mtume Muhammad yotutaka sisi tuwe nao. Na watu wengine ukisoma Abdullah ibn Amr ibn al-As alimfanyia babake Amr ibn al-As wakati babake yataka kufa, alikuwa akimkumbusha babake, wewe umesuhubiana na Mtume, wewe umepigana jihadi na Mtume, wewe ni kadhaa kadhaa. Yote haya ndugu zangu watukufu Waislamu ni mambo kila mmoja atakikana ayaige katika maisha yake. Na ukitaka kuyaona yale maneno ambayo Sayyidina Abdullah ibn Abbas alikuwa akimwambia Sayyidina Umar, Abdullah ibn Amr ibn al-As alikuwa akimwambia babake kabla ya kufa, maneno ya kuwapa matarajio, soma katika adhkari ya Al-Imam an-Nawawi, utakwenda kuyaona masala kama hayo. Masala ya kutembelea wagonjwa, ndugu zangu, tuliyazungumza jana kwa urefu, lakini tushakwenda kumuona mgonjwa, ndugu zangu Waislamu, tushakwenda kumuona mgonjwa, na tumesema tulipomuona huyu mgonjwa tumemuona ni moja kati ya hali mbili. Ima tumemuona hali yake ina tamaa ya kwamba atainuka, tutamwombea dua kama tulivyozungumza jana, Allahumma rabban nas adhhibil basi ishfa anta shafi wa afi anta almuafi, mpaka mwisho, la ba'sa tahurun insha Allah, Allahumma shfihi wa afihi, Allahumma, kama Mtume alivyomwombea Saadi, Allahumma shfi Sa'dan, Allahumma shfi Sa'dan, Allahumma shfi Sa'dan.
Hii ni ikiwa tumemuona mgonjwa wetu hali yake ni ya matumaini, tumemuona yuwala, yuwazungumza, yuwacheka, yuwaketi. Lakini ndugu zangu, hali ya pili, yule mgonjwa tuliyekwenda kumtembelea tumemuona hali yake si ya kuridhisha, tumemuona ni mtu ambaye yuondoka. Basi muongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mgonjwa yule ni kumfanyia haya yanayofuatia. Jambo la kwanza ni kumfanyia talqini. Jambo la kwanza ni kumfanyia talqini. Talqini ni kumfanyia namna gani? Ni pale pale alipolala tumwambie la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, au mwambie ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lakini ndugu zangu, hili ni jambo la kwanza ambalo ni sunna katika mwongozo wa Mtume tumwambie, kwa sababu Mtume asema laqinu mautakum la ilaha illa Allah. Wanazuoni laqinu mautakum wamesema ni almuhtadhar, na yawezekana ikawa ni almuhtadhar, na yawezekana ni aliyekufa kihakika. Yule ambaye tumemuona yuwafa tumwambie la ilaha illa Allah. Lakini ndugu zangu Waislamu, kuna njia zake. Huku kumwambia la ilaha illa Allah kuna njia zake. Miongoni mwa njia zake, hufai kumsongeza. Hufai kumsongeza, kwa lugha ya karibu kumsongeza, hufai kumtiriri. Sema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha, hufai kumtiriri. Kwa sababu ndugu zangu, nafasi aliyoko yeye, hali aliyoko yeye, yuwajua yeye yale mambo yanayompitia kipindi kile. Kwa hivyo hufai kumtiriri, wala hufai kumwambia sema. Alimamu Nawawi katika Majmua asema wa alla yaqula lahu qul, asimwambie sema. Atafanya namna gani? Ataketi karibu na yeye, kisha yeye atasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kama kumkumbusha yule maiti. Au aweza akamwambia yule maiti tumtaje Mwenyezi Mungu. Katika hali kama hii ukimtaja Mwenyezi Mungu utapata baraka. Kisha wewe anza la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wayasema ili yule ambaye kwamba yuko katika hali ile aweze na yeye kuyakumbuka ayaseme. Wanazuoni wasema akifaulu kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, muache, usimregelee tena wala usimwambie tena yale maneno, nyamaza. Akizungumza maneno, kwa mfano amesema nileteni maji ya kunywa, nataka maziwa. Akishakuletewa maziwa au maji ya kinywa, akimaliza utaanza tena vile vile, tumtaje Mwenyezi Mungu, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Akiyasema utanyamaza, utamwacha. Yenye haibi yeye ameyasema na bado wamkalifisha aendelee tena kusema. Wanazuoni Alimamu Nawawi asema lialla yatadajjara minhu, asije akasongonyeka, asije akaingiwa na dhiki akakuachia kile kilma, akafa na kilma chake cha mwisho sio kilma cha shahada. Kwa hivyo huachwa akapewa muda, akizungumza tena maneno ya kidunia ndipo akakumbushwa tena ili ayaseme. Lakini ni vizuri ndugu zangu, huyu anayekaa karibu na maiti kumfanyia haya ambayo kwamba tuyazungumza, ni vizuri awe ni mtu ambaye hamrithi, awe ni mtu ambaye hamrithi. Leo baba ana mali, yuko katika hali ile, kisha mtoto anayefaa kumrithi amekuja amwambia baba la ilaha illa Allah. Aweza baba akapitiwa na mawazo kwamba huyu yuanitamani nife ili arithi mali zangu. Kwa hivyo wanazuoni wasema ni bora haya maneno akiambiwa na mtu mwingine, asiambiwe na yule mwenye kumrithi. Lakini vile vile ni bora haya maneno aambiwe na mtu ambaye walikuwa wakipendana duniani, kama ni rafiki yake. Isiwe mathalan wewe na fulani hamuelewani, wewe na fulani muna chuki siku zote, ni mahasidi siku zote, mko katika ugomvi, umesikia ni mgonjwa, sasa umekwenda mwambia la ilaha illa Allah. Aweza akapitiwa na mawazo kwamba kwa ile chuki aliyokuwa nayo mpaka yuantamania kufa, nkuja yuani lakini ili nife haraka. Uzuri afanywe na mtu ambaye walikuwa wakipendana, walikuwa wakielewana, walikuwa wenyewe wanaoswahiba, ndio amfanyie kama haya.
Ikiwa ndani ya chumba hakuna mtu ila ni watoto wake, katika chumba tushamuona baba yetu yuwaenda, na chumbani walioko ni watoto wanaofaa kumrithi, na baba ana mali. Alimamu Nawawi asema ni bora hiyo talqini afanyiwe na yule mtoto aliyekuwa akimpenda zaidi. Kuangaliwe ni tabia ya mwanadamu katika zaka za watoto 10, lakini katika watoto wake ikawa kuna mmoja ndiye roho yake, basi huyu ambaye kwamba ni kipenzi chake, yeye ndiye ambaye kwamba ni uzuri awe akimfanyia yale maneno ya kumlakini mzee kama yule. Hili ndugu zangu ni jambo moja ambalo kwamba mtu kama yule hufaa kufanyiwa, na yako mengine ambayo mtu kama yule kipindi kama kile atafanyiwa mbali na talqini, lakini insha Allahu tutakomea kwa hapa kwa leo. Mwenyezi Mungu akituafikia tutakuja kuyazungumza mengine ya kusomewa suratu Yasini, ya kumuelekeza kibla na mengineyo ambayo kwamba wanazuoni wametueleza, na huko kibla huelekezwa namna gani. Hayo inshallah Mwenyezi Mungu akituafikia tutakuja kuyaona katika darasa yetu ya kesho. Mwenyezi Mungu atuafikie kila la khairi, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.